Kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba 2025, chama cha ACT Wazalendo kimekuja na kampeni maalumu iitwayo Linda Demokrasia yenye kauli mbiu isemayo Oktoba Linda Kura. Hayo yamebainishwa Juni 14, 2025 katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye viwanja vya Mwembe Yanga, Temeke jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu Ado, ambapo ameeleza kuwa kampeni hiyo ni mwitikio wa hali ya kisiasa nchini na umuhimu wa kila mwananchi kuwa mlinzi wa demokrasia. Katika hatua nyingine, Shaibu ameweka wazi kuwa ACT Wazalendo inaheshimu na kuyaenzi mawazo ya vyama vingine vya upinzani ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu ni sehemu muhimu ya mapambano ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Mmesikia mengi juu ya mwelekeo wa vyama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mmewasikia CCM wanasema eti Oktoba wanatiki, hata kama umaskini umeongezeka, CCM wamesema hawajali, wao wanatiki. Hata kama watu wanatekwa, CCM wanasema wao wanatiki. Hata kama wameshindwa kuendesha nchi, hatupati afya bora, maradhi yanaongezeka, umaskini unaongezeka, ujinga unaongezeka, CCM wanasema eti wao Oktoba wanafanya nini? Wanatiki. Mmewasikia Chadema wanasema no reform no election. Msimamo wa ACT Wazalendo ninaosema hapa jukwani, ACT tunaheshimu mawazo ya Chadema kwa sababu ni njia ya mapambano. Swali linakuja, ACT wanasimamia nini? Kwa hiyo katika mkutano wetu wa leo tutawaeleza tunachosimamia. Sisi tunasema nchi imelala, inabidi iamshwe kwenye usingizi, turejeshe mapambano. Tumekuja na operation inaitwa Operesheni Linda Demokrasia, na kauli mbiu yetu dhidi ya wale wanaosema kwamba eti Oktoba wanatiki, ACT tunasema, na mmeona kwenye mabango pale, tunasema Oktoba linda kura. Sasa nikisema Oktoba munajibu linda kura. Oktoba, Oktoba, Oktoba. Hapa kutakuwa na hotuba nyingi zinazoeleza namna gani tunatekeleza Operation Linda Demokrasia na namna gani Oktoba tutalinda kura.